Tunapozungumza habari ya muujiza, tunazungumzia mambo au matendo yanayofanyika ambayo yako nje ya uwezo wa akili za kibinadamu. Kuna mambo ambayo wanadamu wanaweza kufanya, lakini yana ukomo wake, yana mwisho wake wa kufanyika. Kama akili za mwanadamu zimeishia hapa, kiwango kinachoendelea ndio kinaitwa nini? Muujiza. Mtu wa mwisho anayeaminiwa na wanadamu kuliko yoyote chini ya jua ni daktari. Kama daktari ndiyo mtu wa mwisho wa kutoa sauti inayoonyesha kwamba huyu mtu ameshatutoka, yoyote atakayefuata zaidi ya hapo kusababisha huyu mtu aishi sio binadamu tena, ni nani?
Ni Mungu.
Na kitendo cha kumfanya mtu aendelee kuishi kinaitwa muujiza, kwa sababu kiko nje ya ufahamu wa watu wanaotuzunguka.
Amina. Amina.
Lakini pia kuna vitu ambavyo mimi ninaweza nikawa navifanya, Mama Deriki huwezi kuvifanya. Wewe ukifanikiwa kufanya kama ninachofanya mimi, unaweza ukasema ni muujiza, kwa sababu kiko nje ya akili yako na uwezo wako, lakini kwangu kiko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo chochote ambacho kiko nje ya uwezo wako, kiko nje ya fikra zako, kinapofika mahali kinahitaji msaada wa kiroho. Mungu anamtuma Musa kwamba nenda kawaokoe wana wangu wa Israeli, nimesikia kilio chao. Wataaminije kwamba Mungu umenituma? Akamwambia tupa fimbo yako chini, si ndio? Fimbo ikawa nyoka. Alipoenda kushika mkia, nyoka ikageuka tena kuwa nini? Kuwa fimbo. Kitu ambacho kwenye akili za mtu wa kawaida hakiwezekani. Huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa miujiza, ni Mungu ambaye kwake yote yanawezekana. Mahali ambapo wanadamu tunafikia ukomo, kwa Mungu pekee yanawezekana. Sasa huyo ndio tafsiri ya muujiza. Kitabu cha Yohana sura ya 2, Yesu alikuwa amealikwa harusini, watu wakamuona. Huwa nafundishaga mara nyingi hapa kwamba watu wanadhani Yesu, wanasemaga Yesu alikuwa maskini. Yesu hakuwa maskini. Kama Yesu alikuwa na wanafunzi 12, alafu hao wanafunzi 12 wote ni watu wazima, amekaa nao kwa muda wa miezi mingapi? Kwa muda wa miaka 3 na miezi 6, hawana kazi. Yeye ndo anawanunulia chakula, anawanunulia viatu, anawanunulia nguo, alafu anawahifadhi na pa kulala. Utasema ni maskini huyo? Sasa wakati wanamuomba Yesu, Biblia inasema hivi, akawaambia jazeni yale maji pale. Walipojaza maji, hakuwaambia waonje, kwa sababu wangesikia kinyaa. Waliyachota yale maji kwa sababu mama wa Yesu alisema hivi, atakalowaambia fanyeni. Kwa nini alisema fanyeni? Alijua kwamba kitu ambacho watu wana uwezo wa kukielewa ni kitu kilicho ndani ya uwezo wa kibinadamu. Lakini anaposema atakachowaambia fanyeni, kwa lugha nyingine, atakachowaambia kwa akili za kibinadamu huwezi ukaelewa, kwa sababu kinachoenda kufanyika ni muujiza, ni nje ya akili za kibinadamu, ni nje ya namna ambavyo vitu vinaeleweka eleweka, ni nje. Pale kwenye mabano niliposema tusome mstari wa 8, unasema hivi, yule hakujua yale maji yametoka wapi. Kwamba unapozungumza habari ya kukutana na muujiza, unazungumza kukutanishwa na kitu ambacho kiko nje ya akili za kibinadamu. Haleluya. Kuna watu ambao wanasema hakuna kuokoka kwenye dunia. Ukianza kuwafuatilia unaweza ukaona kwamba kweli hakuna kufanyaje, kwa sababu kucontrol mwili ukakuheshimu sio jambo dogo. Kufanya mwili ukakuelewa sio jambo jepesi. Wengi huwa tunafanya mambo ambayo hatupendi kuyafanya. Tunatenda mambo ambayo hatupendi kuyatenda. Wakati mwingine tunalopoka maneno ambayo hatupendi kuyalopoka. Kitu pekee ambacho kinatuwezesha hapo ni kwa sababu kuna neema ya Mungu pekee ndio yenye kutuwezesha hapo. Kwa hiyo kuokoka inawezekana. Tunahesabiwa haki kwa neema. Kwa kinachosababisha tuwe watakatifu, Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na ndio Bwana anaopendeza nao. Ule uzima ndio utakatifu wenyewe. Kinachomsababisha mtu asisogeleani, asiwe na ujasiri wa kuomba wala kumtaja Mungu ni kwa sababu utakatifu haupo ndani.
Kinachompa mtu uhalali wa kusema nimeokoka ni utakatifu pekee, lakini swala la kuwakamilisha watakatifu ndio hizi huduma. Kwa hiyo hawa ni watakatifu tena waliopo wapi? Lakini swala la ukamilifu ni Mungu peke yake ndio mkamilifu, na Mungu ameziachilia huduma kwa ajili ya kuwakamilisha hao watakatifu. Kwa hiyo swala la utakatifu lipo, lakini swala la ukamilifu linawezekana, kwa sababu ndio maana huduma zimetolewa ili watu wakamilishwe. Na yoyote anayemwamini Yesu anatakaswa hapo hapo. Naeleweka vizuri? Anakuwa ni mtakatifu. Yaani ukishamwamini Yesu, mbingu zinakutakasa, kwa sababu Mungu huwa hawasikilizi wenye dhambi. Sikiliza hilo. Mtu ambaye ana dhambi kwa Mungu ni takataka, ni kelele. Kama unaomba, unawaza kuomba, manake ndani yako kuna utakatifu, unapiga kelele. Ila kuna kitu kinaitwa ukamilifu. Ndio kitu ambacho hakiwezekani kwa akili ya kibinadamu. Na kwa kuwa hakiwezekani, ndio amesema hivi, ametoa hizi huduma kwa nia ya kuwakamilisha watakatifu. Yaani hao ambao tayari ni watakatifu, ndipo huduma zinakuja ili ziwakamilishe. Na mwili wa Kristo ujengwe. Unajengwa na nani? Unajengwa na watakatifu. Haujengwi na watu ambao hawajatakaswa bado. Kwa swala la utakatifu linawezekana katika Kristo Yesu peke yake. Mtu anapomwamini Yesu anatakaswa ili uweze kusikilizana na Mungu. Mungu aweze kusikia maombi yako ni lazima akutakase kwanza. Mungu aweze kukusikiliza ni lazima akutakase. Akishakutakasa ndipo zinakuja huduma, wanakuja wachungaji wamkamilishe, wakukamilishe wewe mtakatifu. Wanakuja walimu ili wakukamilishe, wanakuja mitume ili wakukamilishe, wanakuja manabii ili wakukamilishe. Kwa hiyo huduma zipo kwa ajili ya kukamilisha watakatifu.